La ilaha nafiyatun li jami'il ma'budat, hapa wakanusha vyote vinavyoabudiwa. Wa illa Allah, sasa ukisema illa Allah muthbitatun al-ibada lillahi subhanahu wa ta'ala. Illa Allah sasa ndio wathibitisha kuwa anastahili ibada nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa lazima hizi nguzo mbili, la ilaha illa Allah. La ilaha hapa wakanusha vyote vinavyoabudiwa. Ukisema illa Allah kwa ulikuwa wamaanisha wakanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake ndiye anayeabudiwa kwa haki subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio tunaona kosa la wale wanaofanya hizi adhkar kwa kuzikatakata, kama katika al-qawl al-baligh ya Sheikh Tuwaijiri rahimahullah fi at-tahdhir min jama'ati at-tabligh, akataja jambo hili ambalo hufanywa na baadhi ya jamaati at-tabligh ambalo yeye alishuhudia Makka. Kaandika tukio katika kitabu kuwasema la ilaha mara 600, si mia ngapi, kisha illa Allah mara 600 hivyo. Sasa mwanzo sema la ilaha la wakufuru mara 600, kisha illa Allah. Illa Allah haina maana, illa Allah ndio nini? Ilikuwa uunganishe pamoja la ilaha illa Allah. Na pia tuona kosa la nani? Kosa la masufi makhurafi ambao wasema dhikru khassatil khassa ni watu kusema Allahu, bali kuna wale khassatil khassa, wale special, wale wa ndani kabisa, wale wasema ho ho. Jana mmeona clip moja jamaa wapiga dhikiru kwa kenda makaburini, kwa piga kelele. Hawa jamaa mimi nafikiri vile wanaendelea ki fujo fujo kwa majengo majengo, wengine wapenda mambo haya. Maana kama mtu yafurahi haya haya haya, huku yafurahi kweli, haya huku yanguruma, kana kiakhi stupid hakadha. Mbona uko hivi? Nini hii dhikri gani? Hili fujo mtume gani alifundisha? Kurukaruka he he nini sasa ibalai? Yani hivi ndivyo anavyotajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ana mtu ho ho ho. Kwa nini wasema hivi ukiuliza? Eti wengine wasema tuogopa tukisema la ilaha kabla kufika illa Allah, roho yako inatolewa, kwa hivyo utakufa kafiri. Akili yako mzima. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, wewe utamka la inshallah, utamka la ilaha uenda la illa Allah, hata kufufua kwa nia yako. Kwani wewe ulikusudia kusema kuwa hamna Mungu? Alafu pia waongo. Sasa utawakuta mwanzo waanza la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kisha enda mbele yaanza Allah Allah Allah, kisha ikifika mbele kule yani washapandisha sasa, ndio yaanza nini? Ho ho ho, ndio yale mnaoyaona. Alafu waanze shirki za kuwataka msaada wasiokuwa Allah, kama kwa mfano madad ya fulan. Madad ya fulan maanake amiddani bil'aun ya fulan, nipe msaada ewe fulani, nahitaji msaada wako, wa mtu ambaye amezikwa labda qurun, labda karne zaidi ya 10 amezikwa kwa nyuma, amuita amtaka nini? Amtaka msaada pasi na Allah. Haya yote haya ni katika shirku wal iyadhu billah, kumtaka msaada si kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika wafu, jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha min ash-shirk wal iyadhu billah. Kwa hivyo la ilaha illa Allah ina hizi nguzo mbili, wakanusha ibada kwa si kwa Allah, waithibitisha kwa Allah.